Rafiki wa welcome back katika channel yangu ya YouTube. Leo nimeandaa video hii ya pili kutoka ile ya kwanza nikielezea faida ya zile bidhaa ambazo inatengenezewa na hii kampuni ya Alliance In Motion Global. So leo nimeandaa hii business project ya muda mchache kabisa. Utafahamu ni vipi sisi tunanufaika kunako hii kampuni ya Alliance In Motion Global. So nasema tuangalie, nasema kwa nini tujiunge na hii kampuni, yani kuna vitu gani ambavyo vinatufanya mpaka sisi tujiunge na hii kampuni. Kitu cha kwanza nasema ni nguvu ya watu wawili. Yani hii kampuni inakutaka wewe uweze kutafuta watu wawili. Ukishaweza kutafuta watu wawili kunako kampuni, wewe kazi yako inakuwa tayari imekwisha. So watu wale ambao wewe umewatafuta na wao wataenda kutafuta watu wengine, ama tunasema wale upliners wako wanaweza kuweza kukutafutia wewe watu wengine. So faida ya pili ni mfumo wa malipo ya kila siku katika hii kampuni, kwamba taasisi nyingine na mashirika mengine yanakulipa wewe kwa pale kile inapofikia mwezi, lakini kunako kampuni unaweza ukatengeneza pesa, mkaweza wewe pamoja na kikundi chako mkatengeneza 960,000 kwa siku, 2,880,000 kwa siku, 6,720,000 kwa siku, mnaweza mkatengeneza. Kwa mfumo gani? Endelea kusikiliza video. Lakini kitu cha tatu, faida ya tatu ni kwamba hakuna kuuza. Yaani taasisi nyingine zinakuia wewe kwamba ili uweze kutengeneza pesa katika kampuni inabidi kwamba lazima uweze kuuza nini zile product za kwao. Lakini kunako hii kampuni kwamba haulazimishi kuuza, kuuza ni hiari yako wewe mwenyewe. Unaweza kutengeneza pesa na usiuze product. Lakini faida nyingine ni kuwa kwamba hakuna malengo ya mwezi, kama faida ya pili tulivyoongea kwamba unaweza ukatengeneza pesa kwa siku, kwa wiki na kadhalika. Hakuna malengo ya kutengeneza pesa kwa mwezi. Lakini faida nyingine ni kuwa kwamba kuna usajili wa kudumu. Kama wewe umetafuta pesa kwa jasho lako wewe mwenyewe au umeshirikiana kifamily mweza kutafuta pesa na kujiunga na hii kampuni, so wewe unakuwa ni msajili wa kudumu. Kwa hiyo utaweza kulipwa na hii kampuni milele na milele. Baada itokezee maybe umeondoka katika hii dunia, so unaweza ukawarithisha familia yako, wazazi wako, mke wako na wengineo. Lakini faida nyingine ya mwisho ni mfumo wa akaunti zaidi ya moja. Katika hii kampuni unaweza ukajiunga na akaunti 1, 3 au 7, vyovyote vile wewe upendavyo. Sasa tuangalie hizi njia sita za kunufaika. Kuna njia sita za kunufaika na kampuni. Njia ya kwanza ni faida ya mauzo ya rejareja. So kuna bidhaa ambazo ukiweza kuuza kwa kila bidhaa wewe unakuwa unatengeneza 25,000 kwa kila bidhaa moja, na ziko bidhaa unatengeneza faida zaidi ya 25,000 kwa kila bidhaa moja. So ukiamua kuuza utaweza kutengeneza hii pesa. Ukiamua hutaki kuuza, sawa wewe mwenyewe. Kuna njia nyingine za kuweza kunufaika na hii kampuni. Lakini faida nyingine ni faida ya kumshirikisha mtu mwingine, direct sponsoring. Kwa kila mtu ukimshirikisha katika hii kampuni au kikundi chako kikiweza kumshirikisha yeyote katika hii kampuni chini yako wewe, unalipwa shilingi 35,000. Faida ya tatu ni faida ya kutengeneza pea. Kadiri unavyotengeneza pea kulia kushoto, inakuwa wewe ulipo shilingi 70,000 na hii kampuni. Sasa ni kitu kizuri sana ukiweza kulinganisha na makampuni mengine. Faida nyingine iliyopo katika kampuni ni mfumo wa kuoda bidhaa. Kila bidhaa unapokuwa unaoda inakuwa wewe unatengeneza point, na sio kutengeneza tu point, ni kwamba wewe unatengeneza hii faida tumeizungumza hapa. Lakini faida nyingine ni kile kipato cha cheo, namna kupanda kwa cheo. Yaani kadiri ambavyo kwamba unaoda hizi bidhaa, unafanya vizuri, unaingiza watu katika hii kampuni, wewe unakuwa unapanda nini? Unapanda cheo. Na hivi vyeo utafafanua baadaye huko mbeleni, vinakuwa vina malipo yake. Yaani wewe inakwenda wewe kukusaidia wewe kugawana mapato na kampuni. Kwa kampuni kama imetengeneza milioni 10 kwa mwezi, kuna asilimia fulani inakuwa wewe uweze kugawana na nini? Na kampuni.
Lakini kuna faida nyingine ya sita, ni faida ya kipato cha kifalme, wanaita royal income. Okay. So nasema faida reja reja ndio hii bidhaa ambayo nimeelezea hapa. Hii bidhaa pindipo wewe utaweza kuoda na ukauza, basi unaenda kutengeneza shilingi ngapi? 25,000 kwa bidhaa moja tu. Okay. Faida ya kumshirikisha mwingine. Makampuni mengine na makampuni ya Alliance In Motion Global tofauti yake uko kwamba hii ukiweza kumshirikisha mtu kulia pamoja na kushoto, kwa mara ya kwanza kabisa inakuwa wewe uweze kulipa shilingi ngapi? 130,000. Yaani mtu mmoja kushoto utalipa shilingi 35, mtu mmoja kulia utalipa shilingi 35. Hizi kampuni nyingine ni kuwa kwamba unakuwepo wewe kama wewe na unawashirikisha wengine peke yako. Huu mfumo katika kampuni ya Alliance wakasema hakuna, kwa sababu huu ni uchoyo. Lengo la Alliance sio kukuonea wewe. Lengo la Alliance sio kukuminya wewe. Lengo la kampuni ya Alliance ni kuweza kukupa wewe nguvu, kukuondoa katika mfumo duni wa kimaisha. So wakasema hichi kitu hakuna kwa sababu huu ni uchoyo. Sasa ndipo nasema kwamba unapopata watu wawili, kwa wewe umeisha kazi katika kampuni, umefanya kazi ambayo umemaliza kazi, na hawa wenzako wengine sasa inabidi na wao waweze kutafuta watu wengine. So kadiri utakavyokuwa unatafuta watu, au wewe juu yake pengine maybe umeweza kumwekea mtu, au wewe ambaye kama unasikiliza hii video sasa, kwa mfano unasema wewe umejiunga hapa, afu umejiunga kwenye chini ya kivuli changu mimi kama napata mtu inabidi mimi nikuwekee wewe mtu. So umeingia katika kampuni pasipo na kufanya kazi, ili hali tu kuna mtu chini yako kafuatia, inabidi wewe ulipwe pesa hiyo hiyo shilingi 35,000 kwa kila mtu. So nasema mfumo wa kutengeneza pair ni huo mfumo ambao kwamba nimeweza kufafanua hapo. Kadiri unapokuwa unatengeneza pair kulia na kushoto wanaingia watu, wewe inabidi kampuni kulipa shilingi ngapi? 70,000. So inakuwa okay. So kadiri unasema unapotengeneza hizi pair inabidi kampuni kulipa shilingi ngapi? 70,000. Sorry. Okay. So kwa mfano wewe umepata watu wawili, itakubidi wewe ulipe shilingi 35,000 kwa vile umemshirikisha mtu wa kulia na 35 kwa vile umemshirikisha mtu wa kushoto. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, kampuni inakulipa inakupatia wewe zawadi shilingi 60,000 kwa vile umekamilisha kazi. Jumla inakuwa shilingi ngapi? 130,000. Kwa hiyo at the first time, siku hiyo hiyo umejiunga na kampuni ya Alliance In Motion Global ukaweza kupata watu wawili, kampuni inabidi kulipa shilingi ngapi? 130,000. Na wale wenzako na wao pia wakiweza kuwashirikisha wengine, inabidi na wao walipwe pesa hiyo hiyo ambayo wewe umelipwa. Lakini sema kwamba hao wengine wa chini yako wasingefika hapa isipokuwa ni wewe. Kwa hiyo pesa ambayo wanatengeneza wote watakao kufuatia chini yako wewe, inabidi iende kwako. Kwa hiyo kampuni kwa vile wewe umetafuta mtu mmoja kulia na mtu mmoja kushoto, na mfumo wa hapa ni mfumo endelevu, na hawa nao pia wanatafuta watu wanakuja chini yako. Kwa kizazi chote hichi ambacho kinafuatia chini yako wewe inabidi uweze kulipwa kwa kila mtu atakaye kufuatia. So na hii fursa ni ngeni katika hii nchi, ni fursa ambayo ni ngeni, so ni fursa ya kuichangamkia nadhani. So kampuni inaangalia na kusema kwamba kuliani kwako inachukua mtu mmoja, unalipwa wewe shilingi 60,000, 35,000, 30,000, na kushotoni kwako inachukua mtu mmoja, unalipa shilingi 30,000. Kwa kampuni inachukua mkono mtu mmoja kutoka kushoto, mtu mmoja kutoka kulia, mtu mmoja kutoka kushoto, mtu mmoja kutoka kulia, mtu mmoja kutoka kushoto, mtu mmoja kutoka kulia, 60,000. Hizi hela zote zinaenda kwako wewe. So kama unavyoona hapa, kuna watu wanaingia kutoka kushoto, wengine wanaingia kutoka kulia. So kampuni itachukua mtu mmoja kutoka kushoto, mtu mmoja kulia. Kama nilivyofafanua, na hizi pesa zote inabidi ziingie kule katika akaunti yako. So wewe umejiunga, umepata watu wawili tu. Umeona, haufanyi tena kazi katika kampuni, unakaa nyumbani, unaendesha shughuli zako, kama uko Dar, uko mkoani, uko nje ya nchi, uko wapi. Kampuni inachojua ni hizi pesa kukuingizia wewe katika akaunti yako. So tuangalie uwekezaji uliopo katika hii kampuni, gharama ya kuwekeza katika hii kampuni, watu wenye mtazamo wa mbali kuweza kufanya invest uwekezaji, wenzetu ambao wana maendeleo, ni kuwa pesa wanayoitengeneza 60% wana engage kwenye masuala ya uwekezaji, 40% wanafanya ni matumizi yao ya majumbani, na ndio maana wanaendelea, wanapiga hatua. Sasa kwa nini sisi tunakuwa maskini? Ni kwa sababu kwamba kipato chote tunachokikusanya tunakifanya ni kipato, ni hela ya matumizi. Unaona? So angalia hii fursa, ni fursa ambayo kwamba naielezea kama kwamba ni kitu ambacho ni fursa nzuri kwa wewe kijana, kwa wewe uliopo chuoni, uliopo wapi, ni fursa nzuri ya kuweza kufanya. Umeona? Na kuna faida ya kutengeneza pair. Sasa inapotokezea wewe na kikundi chako mmeweza kutengeneza pair 16 kwa siku, wewe na kikundi chako mtatengeneza shilingi 960,000. Pesa hii haimwendei mtu mmoja tu, pesa hii itamwendea kila mtu ambaye yupo katika ile pair. Kwa hii ni biashara ya kusaidiana, ya kusapotiana, ya kupeana nguvu. Ni biashara ambayo unaweza kutengeneza pesa pamoja wewe na pair yako. Okay. Unaweza mkatengeneza milioni 2, milioni 26, samahani, milioni 26,880,000 kwa mwezi, wewe na pair yako, kama mtakuwa mnaingiza pair 16 kwa siku. Okay. So tuangalie sasa jinsi ya kujiunga na hii business. Sasa haya mapesa yote unaenda kutengeneza mamilioni 5, mamilioni 10, mamilioni mangapi? So inakuwa bure bure tu? Hapana. Kama tunavyojua kila business inakuwa ina mtaji wake katika kuingia kujiunga. Kunako kampuni hii hapa tunajiunga kwa shilingi 500,000. Ni pesa ambayo ni ndefu, ni kubwa kidogo kwetu sisi wanyonge maskini, lakini angalia faida ambayo utaenda kuitengeneza wewe kupitia laki yako 5. Sasa inabidi kama unataka maendeleo uwe na jicho la kuona mbali. Usiwe ni mtu wa kufikiria hapa na hapo, utachelewa ndugu yangu. So na baada ya kujiunga ndo unapatiwa hiyo package ambayo kwamba ina zile bidhaa zote tumezungumzia katika video ya kwanza zote. Sasa hizi bidhaa kama wewe utauza, yani utauza, utataka kuuza, hii pesa yako yote shilingi 500,000 inarudi, kwa sababu zile bidhaa kama utauza inaweza ukatoa pesa yako karibu, inaweza ikarudi karibu na 600,000 kama utaziuza zile bidhaa. Ukiamua unaenda kutumia wewe na familia yako anyway. So ni kwamba no risk involved, yani hakuna hasara, kwa maana ni kama umejiunga bure katika hii kampuni, kwa sababu unapewa hizi package na unaenda kuuza. Na hii ndio ile faida ya kutengeneza pair. Unasema faida nyingine ya kuwa kile unavyotengeneza pair inakuwa unazidi kukusanya pesa wewe uliyeko juu. Kwa cha msingi wewe umepata watu wawili, unapumzika, unaenjoy, unafanya shughuli zako nyingine. Haikui kampuni kwamba wewe labda uende Alliance kila siku. Hapana, wewe umepata watu wawili, unakaa nyumbani, unapumzika, ukitaka unaenda, unaweza ukawasupport wale wengine wa chini yako, ukawawekea watu. Usipofanya hivyo pia poa, kadiri wanavyoingia watu pia zinakuja chini, zinashuka, wale watu wote wanakufaidisha wewe ulioko juu kule na unalipwa. Okay. Faida hii nyingine ni ile faida ya kutengeneza akaunti, yani kuwa na akaunti zaidi ya moja, akaunti 7. Ukiwa na akaunti 7, kumbuke kwamba unaweza kutengeneza shilingi 600,000, 600,720,000 kwa siku unapokuwa na akaunti 7 katika kampuni. Na akaunti 7 nafikiri ni shilingi milioni 3.5 tu, lakini unaweza kutengeneza hiyo pesa, na wapo watu wanatengeneza hizo pesa, na wapo watu wameshatajirika na ni mabilionea kweli kweli kunako kampuni hii. Unaweza ukatengeneza milioni 47 kwa wiki, unaweza ukatengeneza milioni 188 kwa mwezi pindipo utajiunga na akaunti 7 katika hii kampuni. Kama nilivyosema, video nitaifupisha na ndio naifupisha fupisha sana. Pindipo utakuwa haujafahamu vizuri, nitaacha namba yangu katika hii video au kwenye description, utanipigia simu na kuniuliza, basi nitakuwekea link kupitia site, utasoma vizuri kuanzia mwanzo hadi mwisho. Sasa tuangalie sasa kwa mfano, na video nitaichuja sana kwenye MB, yani itakuwa ina MB ndogo sana. Tuangalie sasa katika mchanganuo wa mwaka, pindipo wewe na wewe utapata watu wawili tu kila mwezi, kila mwezi wewe utakuwa, yani wewe utakuwa umepata watu wawili, na watu wako wawili kila mwezi watawashirikisha watu wawili.
Yani kunako kampuni kuna watu wanashiriki kwenye mwezi mmoja, mtu anashirikisha watu wanne, watano, sita, lakini tufanye kila mwezi, yani wale watu wako wawili ambao umewaweka katika hii kampuni na wao watawashirikisha watu wawili tu, wewe utaenda kutengeneza shilingi ngapi? So unao uwezo wa kutengeneza shilingi 60,000 kwa kila mwezi kwa watu wawili, lakini watu wawili kama watatengeneza pesa, watatengeneza hao hao watu wawili kwa kila mwezi, katika mchanganuo wa mwezi wa kwanza utatengeneza 60,000, mwezi wa pili utatengeneza 120,000, mwezi wa tatu utatengeneza 240,000 kwa mfumo wa kama pendipo na wale watu wako wawili wanaweza kutengeneza watu wengine. So tuangalie sasa kwa mchanganuo wa mwaka, endapo katika hii kampuni wewe utapata watu wawili na watu wako wawili kila mwezi wapate watu wawili tu, wewe utatengeneza kiasi gani katika mchanganuo wa mwaka, na kama una akaunti moja tu? Nasema ndani ya mwaka mmoja utaweza kutengeneza wewe shilingi 245,700,000 T shilingi. Hii pesa unaweza kuitengeneza ndani ya miezi 12 endapo kila watu wawili na wao wataweza kushirikisha watu wawili tu. Okay, kwa video naomba niishie hapa. Nitakuonesha video nambari 3 nitakuwekea. Usisahau kulike, kusubscribe katika hii channel kwa sababu kuna mambo mengi mengi tunayaweka katika hii nani channel ya kuweza kutengeneza pesa. So nitakuonesha video inayofuata ambayo itakuwa inawaonesha wale mashuhuda ambao walikuwa wametoka katika maisha duni na sasa wako vizuri kupitia kampuni ya Alliance In Motion Global.